Miaka 34, mkazi wa Shewa, kata ya Mwakibete, ambaye alijiua kwa kujinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba ya manila katika pagale la jirani yake huko mtaa wa Shewa, kata ya Mwakibete, jijini Mwanza. Umezikwa jana katika makaburi ya Iyela jijini Mbeya, huku sababu za kutokana na mgogoro wa kifamilia baina yake na mkewe zikitajwa kwamba huenda ndio sababu za kijana huyo kujiua. Tulimsikia story yake, alitesti kujiua mara tatu kwa nyakati tofauti.
Bana we. Mara kadhaa alikuwa na, lakini zote akashindwa.
Sasa hii wanasema alikuwa na mgogoro, mke wake mwenyewe amekiri kwamba kuna mgogoro alikuwa nao ya ndoa, lakini baadaye kama wakaelewana, ikawa imeisha.
Masuala ya ndoa. Ikawa ameisha hivi, kumbe mtu bado analo bana.
Kumbe mwenzake kichwani alikuwa hawazi, na akaja nyumbani akamwaga, bana, nimekuachia hii hela hapa, kuna mtu anakudai, watu wakinidai wape hii hela, mimi naenda hapo, naenda natoka mara kidogo, naenda kupoteza mawazo kidogo, nitarudi.
Malizana nao, mimi natoka kidogo hapa. Kumbe da.
Mke naye akaridhia, bana, kama unaona kichwa kiko sawa, kapumzike sehemu afu urudi, haina shida, nenda.
Haina shida.
Kwa hiyo bana, imeenda imeenda, haijaenda.
Jamaa akajimaliza mwenyewe.
Sasa maelezo simulizi ya kutoka kwa mkewe na wazazi wake pia wakizungumza kuhusiana na ili tukio. Mkewe anaitwa Gerita Mgina pamoja na Jonas Sanga ambaye ni baba yake. Utamsikia hapa akizungumza, lakini pia kaka wa huyu jamaa anaitwa Abibu Sanga, utamsikia hapa, lakini pia utamsikia mwishoni kabisa chifu wa pale Mwakibete akiwasihi wananchi na sasa wanawake, akisema wanawake jamani, wasitutese, wasitupe mawazo wanaume, wasitupe mawazo wanaume, hebu watuache.
Bwana. Nimeiona ile, nilipenda ile issue ya mawazo. Sasa bwana tuangalie.
Tayasikia yote hapa, sikiliza hii kutoka Mbeya.
Ndoka alienda Dar es Salaam tarehe 12, kufika kule akarudi tena, na alivyorudi akafika hapa, tulikuwa na mgogoro kidogo wa ndoa. Kwa alipofika hapa akasema nimerudi, tukae mke wangu. Kweli nikamuita mama mchungaji, alimuita yeye, tukakaa tukamaliza. Asubuhi sijui alifikiria nini usiku. Asubuhi ndipo akaondoka akashuka kazini tunakoshinda, akarudi. Anarudi anakuta mimi nipo nafua. Akasema mke wangu, hela hii hapa, atakaye kudai huko chini madeni utampa. Nikamwambia sawa, kwani unaenda hapa? Akasema mimi natoka, mimi uvumilivu umenishinda kwenye hapa tulipofikia. Nikasema sawa, kama naenda huko katulize hasira, mimi utanikuta. Akasema haya, akatoka. Alivyotoka mimi akaniacha na watoto pale nyumbani. Saa 11 ndipo watu tupo kwenye maombi, namaliza maombi, napigiwa simu na mchungaji wangu jirani. Napiga simu anasema amejinyonga kwenye sehemu fulani.
Amewahi kunywa maji ya betri. Alipelekwa hospitali ya Muhimbili akatibiwa, lakini baada ya hapo alipona, alikuwa vizuri, ingawa afya ile haikuweza kurudi kwa sababu hata rufaa Mbeya hapa ametibiwa sana. Lakini sijajua huko mbeleni huko tena wakati mtu amepona kimetokea kitu gani. Awamu ya kwanza kabisa alikunywa vilikuwa ni vidonge. Bahati nzuri walibaini, wakapeleka hospitali wakaflashi, akapona. Hiyo ilichukua ndani ya siku kama 3-4 akawa yuko vizuri. Lakini hiyo ya maji ya betri iliyofuata ndo baada ya vidonge ilifuata maji ya betri. Yale ndo yalichukua muda mrefu sana, karibu ya miaka 5 imefika.
Kusali kunaondoa msongo wa mawazo. Kusali kunaondoa changamoto nyingi. Kusali kunaondoa hata maamuzi yale ya ghafla ambayo mtu anaweza akayatoa anapokosa mtu wa kumshauri kwa wakati.
Kina mama, ninawaomba sana, mtulinde sisi wanaume, mtulinde sisi wanaume. Leo hii tumeshapata pengo pale, pengo tulilopata, tumepata pengo kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu pale ameacha familia, ameacha mke. Yawezekana na wewe mwanamke mlikuwa mnasumbuana na bwana wako na ikatokea hivyo. Naomba sana ndugu zangu, Shewa hii iwe ya amani, lisitokee hili jambo. Sisi tunasikilizana ndugu zangu, hasa hasa kina mama, ninawaomba sana.
Sasa kina mama ni kutokujua, lakini zamani ungemshauri mama ni alipokuwa nakuaga vile usingemruhusu bado, lakini ndio ushachelewa.
Kwanza mjomba, unajua nilichogundua ama leo nimejiridhisha pia, kwa sababu wakati fulani kuna piga story na moja ya mtaalam akaniambia ukiwa makini na hawa ambao mara nyingi wanaokwenda kujua wenyewe, ukiwa makini kuna viashiria huwa wanakupa mapema kabisa. Wako ambao wakati mwingine wanatamka, umeona eh? Wako wengine huwa wanaanza kwa kuaga, umeona eh? Sasa ukiwa makini hapo ukajua kama kuna kasoro fulani mmekoseana, alafu unaweza ukawa msaada, basi unaweza kutoa msaada kwa huyo mtu anataka kufanya hivyo. So wako wengine utakuta anaaga kama ni kwa watoto wake, mimi jamani, Nasafiri safari ambayo hamtaniona. Unajua kuna zile, unajua kabisa hapa kuna viashiria. Lakini pia nakumbuka mtaalamu mmoja wa saikolojia aliwahi kusema kwamba haya mambo ni mchakato na haiji mara moja mtu akajiua.
Yani sio mara moja kujiua, haiji mara moja.
Huyu amefanya hivyo mara tatu.
Inaanzia kwenye fikra, utafanya attempt kadhaa, baadaye utatekeleza.
Ehe, na Lakini yuko mwingine anaweza asionyeshe, yani sasa hivi asionyeshe kwamba anataka kujiua kama alivyofanya huyu mara tatu nzima, yeye akaenda moja kwa moja, lakini ni mchakato ambao unaanza muda mrefu, hata miaka mitatu nyuma, miwili. Kuna wale ambao utakuta wanazungumza, bwana mimi akitokea na hivi na hivi mimi naweza nikafanya kitu fulani. Ikitoka sasa mtu kama huyo pia unajua akishaanza hivyo mapema tu unatakiwa kuanza kumconvince mapema, kumweka sawa kisaikolojia, bwana mambo hayaendi hivyo na vitu kama hivyo. Lakini umesikia bwana issue ya migogoro hapo. Kiongozi anasema wakati mwingine kusali na kuswali inaweza kuwa tiba ya kutoka kwenye hiyo migogoro. Na sisi wanandoa tukishaona tumegombana, yani umeona mjomba, mimi mke wangu tukishapiga mambo sielewelewi, alafu ananiambia nataka niende sehemu fulani, naambia tulia. Au kuna wale ambao unakuta mmegombana usiku, anaaga usiku huo huo, anataka kuondoka. Na ushakutana nao wale. Yaani kama ndo na wewe unafungua sasa ni kufunga chui.
Kweli. Chap chap tuondoke.
Unafunga baba, unataka tuondoke twende wote. Au bwana ukiona haiwezekani unafunga kabisa mlango.
Kaa.
Unaambia kaa hapa hapa mpaka ambako hasira zitaisha kabisa, hata siku tatu siku mbili, na unamwekea uangalizi, inakuwa nzuri zaidi.
Poleni bana kwa familia pale Mbeya.
Pole sana.
Na mambo haya bana hayanaga fundi. Unaweza ukashauri baadaye ikakutokea wewe.
Formula hamna. Ukashangaa.
Bwana ilikuwaje tena?
Usi alikuwa anatushauri huyu.
Si rafiki yangu yule alikuwa mshauri msaikolojia, anashauri watu kuhusu migogoro, watulize akili na nini.
Oh, saikolojia nakumbuka yule da. Afu ikatokea yeye mwenyewe hapa da.
Yeye baadaye akajiua.
Lakini jamaa alikuja Dar es Salaam bana.
Alikuja hapa sasa sijui ikawaje akarudi Mbeya.
Sasa bana da ninavyoifahamu mimi, unaweza wakati mwingine usitume nauli kijijini.
Inawezekana ila alirudi kabisa yeye na akasolve, akaita mchungaji, kila kitu, mambo yakawa mazuri.
Sema pia vinyongo, nimeona tusiwe tunabeba pia vinyongo. Yaani mimi ninavyoona.
Tumalize mambo yani.
Yaani bana tumemaliza hapa hapo hapo tukate hiyo.
Fikiri nyongo.
Morning Express.